Kutoka kwa kuna washikaji walikuwa chini kule kina Piusi na kuna kina nani wale marehemu walikuwa na duka la chini kule, walikuwa wamefungiwa. Sasa muda ule kumtoka namna mtu anatoa na nani ataenda kuwatoa nani mchango. Kila mtu anaenda anachukulia anakimbia. Ikabidi tuambie hapana, polisi akaja na kitindo fulani kile kiuno kile pale. Ikabidi nichukue vile vitu niteremke navyo chini, nikaenda toboa ile meza. Kwa sababu si kwa chini kule kuna na meza ile pale. Ikabidi kwenda kutengeneza kama tundu hivi. Ushaona? Nikatengeneza kama tundu fulani. Maana nitoboa tukakata ile tundu ile pale, kuna tundu ile la kupita wale wanne. Nilipoona ile wanapatikana sasa kupita mtu tu. Nikamkuta yule wa kwanza yule nani yule demu yule mweupe kale kipanga kale kale kamba kamba kale. Nikakavuta nilipoona kamepita kale, nikamwambia basi hata nyinyi mnaweza kupita njia hiyo hiyo, piteni hapo hapo. Wale ndo akapita pale pale. Sasa Pius huyu alikuwa upande huu uko mlangoni huko. Kwa sababu pale pale kuingia mlangoni kuna frame kama ile pale kuna iko juu. Ile limeshuka nalo. Pale frame ya Pius ikawa imemfunika yule Pius alifunikwa na mamidoli yale ya kwake. Ile mamidoli alikuwa anavisha nguo yale. Ndio alikuwa amemfunika yale pale kama amemlalia. Kwa hiyo tukamtumia njia hii au ikabidi kutoboa tena kukata yale mamidole yale, mengine tunakata miguu, kata miguu mingine yote kukata miguu, kupata miguu ya Pius mara pale alikuwa amelala. Nikamwambia sasa nilipoona miguu ile imetoka, ikabidi nianze kuvuta miguu taratibu, miguu taratibu mpaka katoka.
Ah, sawa.
Na alipotoka sasa ndo nikamwambia aje. Kandake huo. Nikamwambia nenda. Sasa pale sasa ndo kaeni sasa kule chini na ile moshi wa grenda ule nikawa najisikia vibaya, unajua. Ukishachezea ile grenda ile moshi wake mimi kwanza siuelewa muda mrefu naona akili nayo ikawa hainipi sana. Sasa naona nimetoka pale kidogo na nimekuja hapa na nikaona kidogo kama alhamdulillah, kwa sababu unajua na sehemu ile pale ilikuwa nzito, hewa ilikuwa nzito pale chini, yani kama unajua unapokata pale alafu na mtu yuko chini yeye mwenyewe anapiga kelele chini muda mrefu pale, msaada msaada. Unapokata na mtu anakupiga msaada bila kumpa maneno fulani ya kumfanya yani akawa hata akasikia afadhali kidogo, na kuna kidogo naye anakuwa anataka kwa hiyo unamliwaza huko unakata, unamliwaza huko unakata, lakini Mungu asaidia alhamdulillah. Na wametoka watu karibu na watano, maana pia ni watano
Wale wamebaki watano chini ambao umewaona.
ambao nimepanda nao mimi ni watano, huyo niliotoka naye sasa hivi ni watano.
Eh. Wazima wote.
Wote wazima alhamdulillah, Mwenyezi Mungu abariki na wote wametoka salama.
Chini bado kuna watu.
Chini kwa upande huu hapa wanasema kuna mmoja ambaye yupo na yaani wanasema ambao tuko kwa ndani.
Eh.
Kuna upande huu wa ndani kwa ndani na kuna dada mmoja naye nasikia yuko upande wa pili mzima, maana ni wakati nikiwa chini kule nilipokuwa na watoa wale kule, huku tulikuwa tunazungumza.
Lakini mzima na yeye. Eh. Mm.
Kwa sababu nikimuita wa huko huko unanisikia, anakuambia yeye nakusikia.
Eh.
Yeye mgonga sehemu ambayo nipo mimi au sehemu ninagonga mimi unasikia, anakuambia yeye nasikia.
Eh. Eh.
Lakini tatizo hewa ndo anakuwa hapati.
Eh. Ah, okay.
Yaani hewa kwake inakuwa nzito. Kwa hiyo kuanzia muda huo mpaka mazingira haya hapa sijajua, kwa sababu pale one time na hapo kwanza mimi hiyo ananiogopesha kwa sababu mtu unapokuwa chini, hawa nao wanakuambia tunataka tuguse huko.
Mm. Mm.
Mtu unapokuwa kule chini unakuwa unapata hofu.
Mm. Mm.
Tofauti na pale mara ya kwanza naingia kujiamini kutokana sana mtu anagusa huku, kwa hata kama mtu anapata kule juu inakuwa na sofia. Kwa mimi haya kwa sababu yani kikubwa wapate watu wa kuwapa support kwenda kuacha, yani waache tu wazi au wasifanye chochote.
Mm.
Tutumie njia kama niliyotumia mimi. Umeona njia ya kusema yani mnaenda mnatindua sehemu, mnachimba sehemu ili kupata kuwapata, lakini kusema watumie njia kusema wanatumia magreda, hamna kitu chochote tunafanya zile kuongeza matatizo.
Mm. Ah.
Umeshaniona?
Eh.
Yaani unapotumia hii inakuwa na mtikisiko.
Umewaambia sasa wanatumia hiyo.
Unajua kila mtu ana akili yake.
Mm.
Kila mtu ana fikira zake, ushaona?
Mm. Mm.
Mtu unaweza ukawa unamshauri jambo akaona, ndio maana mimi pale mwanzo utasikiliza ushauri wa huyu, utasikiliza ushauri wa huyu, hutafanya jambo lolote.
Eh. Mm.
Nikaona mimi niingie tu kuingia direct.
Mm.
Sidi aliona naenda kufanya nini na wenyewe ndo alikuja, ndio maana akaona atutumie njia hii anaitaka huyu. Na kweli Mungu kasaidia, wameona mazingira yake.
Mm. Mm.
Nilichokifanya nini? Hakuna aliyetoka kaumia, hali hamna aliyetoka kabisa kachubuka, labda penginepo labda vitu vilivyoangukia vile pale.
Eh.
Lakini Mungu kasaidia wote. Ya Rabbi, na nimewatoa na wazima. Wa mwisho Pius huyu hapa na nimetoka naye mzima.
Mm.
Huyu ambaye sasa hivi na mzima, na sehemu ambayo nilipotoka kumtoa ni sehemu hatarishi.
Eh, ameenda. Mm.
Yeye mwenyewe ni sehemu ambayo nikaenda kuchungulia sehemu niliyomtoa ni sehemu ambayo amini kuwa ni mtu katoka pale. Lakini sasa niambie mazingira ambao walioko chini au walioko chini wenyewe, kwa sababu sio kusema labda ni underground chini, hapana.
Mm. Mm.
Hii ghorofa ni kwa halina underground, ghorofa ni kama hivi. Ina maana maduka ya hivi yafunikwa, yani mzigo unatoka juu uje ufunike. Sasa kile kinachomsaidia mtu labda meza yake ambayo alikuwa amewekea vitu, ndio imekuja ikawekea mzigo na ikajipiga chini. Sasa pale utapokuja kunyanyua na dude ambayo kama ni kitu la kutikisa, pale unakuwa unafanya chochote au sana sana tutumie njia za jeki. Yaani njia rahisi ambazo mimi nazifikiria za haraka haraka. Tunatumia jeki. Sehemu kama ni nondo naona tunaangalia hapo pana kitu gani nondo. Tunatumia jeki. Tutanua, lakini sasa hivi vitu. Hebu Vipi nimetoka mimi mwenyewe nimetoka chini kule. Nimekuja nimekuta hapa hivi nikaona na hapa hamna kitu chochote wanachokifanya. Yaani hamna lolote wanalifanya hapa zidi na watakuwa ni matatizo tu. Lakini kama ni kutumia njia nyepesi ya kufanya vitu vinavyofanya, ni kitu hizi sana.
Wewe ulikuwa unaokoa watu.
Eh?
Wewe ulikuwa unaokoa watu.
Ndio.
Ukakwama pale.
Eh?
Ulikwama.
Ah, yaani mimi hapa mara nyingi watu wanashusha mizigo hapa. Kwa hiyo baada ya dude niliposhuka hivi, siku nimepeleka mzigo transport kule. Na kuja mimi kuna wanangu baadhi ambao walikuwa ndani huko.
Ah, ndio naenda kuwafuata.
Umeona? Kwa hiyo mimi unajua na mtu shazoeana na wanao, unapoona maafa kama haya huwezi ukajiita katika nafsi ambayo na kusema yani mimi ngoja nifanye au nitaumia au nitafanya hivi. Hapana. Wewe angalia kwanza wale walioko nao na wale ulioko nao, ukishaja ile nafsi ya wazee bana, sisi tumeishi nao vizuri sisi wenzetu, ushaona. Kwa hiyo ile kusema kutengana mpaka tusubirie hao waje waanze kujipanga mambo yao waende wakatoa kule inakuwa na ugumu. Umeona? Kwa hiyo si wenyewe tukujipambania, tujisaidie kama hivyo. Ikishamalizika kama hivyo unakuta na mambo na wenyewe kama na kusaidia kama hivyo fresh. Lakini kikubwa mimi niko naangalia kwanza wanangu je, wako katika mazingira mazuri? Wanangu je, wako salama? Sisi ni marafiki zangu mimi maisha.
Wewe wako salama ujumla.
Alhamdulillah mimi wengi na nimewapata na wanangu wako fresh, na kuna wao wengine ambao wenye maduka hawa wanne ambao nimewasaidia wako chini. Kwa mimi siwajui majina na namjua tu huyo dada sio anaitwa Nandy, maana aliniambia mimi naitwa Nandy. Katoka nimetoka kwa asante na kushukuru Mungu mimi naitwa Nandy. Nikakumbuka nikamwambia dadangu mimi sina haya. Kubwa mshukuru Mwenyezi Mungu tunalofanya mfanyaje? Lakini mimi huku mimi niko nafanya tu msaada kama msaada. Wao katoka yule, wakatoka na wenzio wanne na Pius huyu watano ambaye nimemtoa sasa hivi. Kunipata akaniambia bwana mimi naitwa Pius. Hai, na mimi naitwa ndugu yangu, nikamwambia kubwa tumshukuru Mwenyezi Mungu tu basi. Kushukuru sio mengi. Mwambie Mungu asante tu basi. Natosha. Umeona? Kwa kwa ndio kama kwa Tanzania mimi na wasituwe na huruma. Tuwe na mioyo ya imani. Tuangalie kwanza tatizo kama hili linapotokea, je, tunasaidiana vipi? Chochote cha mwisho kule.
Kakwambia tulia kwanza, kumbe wewe ukaingia.
Sasa nimetulia mimi. Sasa walikuwa wanalalamika wasema msaada, mtu kafanya mtu anakuambia msaada niko chini.
Hongera bwana. Hongera.
Hakuna mtu akusema anaweza kuangalia anapoangalia anaona padogo kitu meza anaona itarudi ile pale. Sasa hivi tuchukue tutengeneze kama tundu round ile pale.
Ule msumeno ulienda nao?
Ah, nilikuwa na blender ile ya nani. Kwa hiyo naweza kukata na ile pale nikakata na tindo. Tefai ikawatoa.
Hakika.
Halo.
Apande kwenye gari basi aende hospitali.
Akasema ambayo.